Hi guys, assalamu alaikum. Habari zenu, vipi mko poa? Leo nikaamua nipike kababu za nyama bila yai, very simple, very quickly. So nilikuwa na nyama yangu kima nusu kilo, nyama ya ng'ombe iliyosagwa, nikaweka kwenye frying yangu. Nikaanza kuigeuza geuza mpaka itakapogeuka rangi na make sure hii red yote iondoke. So baada ya kugeuza kama hivyo unavyoona, nikanageuza, ni very simple. Nikageuza geuza hapo, baada ya hapo nikaanza kuweka spices. Nikaanza kuweka chumvi, black pepper na binzari nyembamba. Baada hapo nikaweka garlic powder, nikaweka curry powder, manjano, cumin powder, viungo vyovyote unavyotaka wewe unaweza ukaweka. Nikaweka kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja. So baada hapo nikageuza, nikageuza, baadaye nikaweka limao moja. Yes, nikakamua limao moja, nikageuza. Baada hapo nikaweka pembeni ipoe. Ilivyopoa nilikatakata kitunguu kimoja pamoja na karoti moja, nikachanganya kwa ule mchanganyiko wangu. So baada hapo nikachukua mikate yangu, nikachukua slices zangu tatu, nikazitia kwenye maji, nikazikamua, nikaanza kuchanganya kama unavyoona. Hapo sijaweka yai wala nini, nikachanganya nikachanganya. So kwa sababu sitaki nishike kwa mikono, nikachukua mafuta nikapaka, nikaanza kutengeneza shape zangu. Papa, nikamaliza nikaweka pembeni. So almost nipata shape ngapi? Nane ama tisa hivi. Baada hapo nikaweka mafuta yangu kwa jiko, nikasubiri apate moto, inapasa apate moto sana, lakini mafuta pia yawe mengi ili iweze kukaangika vizuri. So unaenda unaigeuza geuza itajiachia. So kama unavyoona, baada hapo ikawa nzuri sana, kitunguu kilionekana, karoti ilionekana, chumvi, spices, kila kitu kilikuwepo in. So ilikuwa poa sana. Baada ya hapo nikawa na sosi yangu, nikaweka sosi zangu mbili tofauti. Yeah, so nika enjoy this kababu ni nzuri sana. Karibuni sana Swahili Mapishi. Bye guys.